Na leo tunamwangalia mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Brazil, Pele. Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 1940. Ni nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil aliyecheza kama mshambuliaji, akitajwa kuwa ni mchezaji bora wa muda wote na shirikisho la soka duniani FIFA. Alipewa jina la Pele alipokuwa shule, ambapo inasemekana kuwa alishindwa kutamka jina la golikipa wa timu ya Vasco da Gama anaitwa Bile. Alivyozidi kulitamka ndivyo alivyozidi kuchapia na ndipo alipewa jina la Pele. Katika karne ya 20, Pele alikuwa ndio alama ya michezo kwa duniani, ambapo alitajwa kuwa mwanamichezo bora wa karne ya 20 mwaka 1999 na kamati ya Olympic, na alijumuishwa kwenye miongoni mwa watu 100 muhimu katika karne ya 20. Magoli yake 1279 katika michezo 1363 wakati akisakata kandanda, hii ni pamoja na michezo ya kirafiki, ndio rekodi inayojulikana kwa sasa duniani ya mchezaji aliyefunga magoli mengi zaidi. Pele alianza maisha yake ya soka katika klabu ya Santos akiwa na umri wa miaka 15 na kisha kuitumikia timu ya taifa ya Brazil akiwa na umri wa miaka 16. Katika historia ya maisha yake kwenye soka la kimataifa ameshinda makombe matatu ya dunia, yani FIFA World Cups mwaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970, akiwa ni mchezaji pekee kushinda mataji matatu ya kombe la dunia tangu kuanzishwa kwake mwaka 1930. Pele amefunga magoli 77 katika michezo 92 aliyoichezea timu ya soka ya taifa ya Brazil, rekodi ambayo ilifikiwa na Neymar dos Santos katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 alipofunga goli la 77 katika mchezo dhidi ya Croatia, huku akifunga magoli 643 katika michezo 659 aliyoichezea klabu yake ya Santos. Wakati akisakata kandanda, Pele alikuwa ni mchezaji ghali zaidi duniani, na baada ya kustafu soka mwaka 1977, Pele amekuwa balozi wa mpira wa miguu katika matukio mbalimbali duniani. Mimi ni Fortina Mbawala na leo umesikiliza mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Brazil, Pele.